Kwa majina naitwa Yasitani Sita Sikilawe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na nashukuru mahakama kwa kunipa amri ya kumzika mume wangu kwenye eneo ambalo nililolitaka.
Ulichokuwa unapinga ni nini?
Nilikuwa nataka mume wangu azikwe kwenye eneo ambalo alilosema. Nilikuwa naheshimu kauli ya marehemu aliyosema kipindi akiwa hai.
Nini kilitokea sasa?
Kilitokea ni ndugu niliwaelekeza sehemu ya kuchimba kaburi na baadaye kwenda kuchimba wakaenda kuchimba eneo lingine. Ndio nikitoka hapa nitawapigia simu, nishapata kibali cha kumzika mume wangu. Nitaomba tushiriki kwa pamoja. Ile eneo sikulizia kwa sababu marehemu hakusema azikwe hapo, alisema azikwe eneo ambalo ndio tulikuwa tunabishana nalo. Hapana, marehemu hakusema azikwe kule, marehemu alisema azikwe kwenye hilo eneo lingine. Sasa kwa nini wampeleke huko?
Kule wanasema ni
Hapana, si kweli. Marehemu ana mke mmoja ambaye ndo mimi, mke wa ndoa. Ingia mapema, lakini walikuwa wananilazimisha. Walikuwa wanipi uhuru wa kuongea, wana kazi ya kunifokea bila kunipa uhuru kuongea bila kama mke wa marehemu. Na hawakunishirikisha kwenye kikao hata kimoja.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Nilikuwa nimeambatana na jopo la mawakili leo, siku ya leo, wakati wa usikilizwaji wa maombi haya katika pande zote mbili, ijapokuwa siku ya leo wajibu maombi wote watatu hawakuweza kutokea mahakamani, hivyo tulibidi tutumie vifungu vya sheria kuiongoza mahakama ili iweze kutukubalia kutusikiliza upande mmoja, baada ya jitihada za kutosha kuwapelekea wito wajibu maombi, na waligoma kupokea wito na baadaye wakazima simu zao kabisa, kwa hiyo wakawa hawapatikaniki. Na ukizingatia kwamba marehemu mpaka sasa yupo mochwari na hajaweza kuzikwa, na mashauri hili lilikuja chini ya hati ya dharura, hivyo isingekuwa vyema tuendelee kuwasubiri wajibu maombi wakati mwili uko bado hospitali. Kwa hivyo tuliweza kuishawishi mahakama tukaweza kusikilizwa upande mmoja, na mahakama imeweza kutuamuru na kuamua kuwa mleta maombi ameruhusiwa na mahakama hii tukufu kuweza kuendesha shughuli hizi za kimsiba kwa kumzika mume wake, na vile vile wajibu maombi wamezuiwa na mahakama hii kuweza kuhusika na swala lolote la kimsiba, nikimaanisha maziko ya mpendwa wao. Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba maombi ya mleta maombi Hyacinta Nicetas Kilawe yamekubaliwa na mahakama hii na ameruhusiwa rasmi kufanya maziko ya marehemu mume wake, baada ya kuwa sasa yeye na familia yake watakuwa wamekaa na kukubaliana mpendwa wao azikwe sehemu gani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maombi yamefanikiwa na Hyacinta ameruhusiwa kufanya maziko. Maombi walikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Innocent Frank Mwanga, wa pili alikuwa anaitwa Robert Owenya, wa tatu alikuwa anaitwa Joseph Peter Tem. Na kuhusu mahakama kutoa amri ya kwa mjibu maombi kuweza kuwashirikisha ndugu, ni kwa sababu hapo awali wajibu maombi wao waligoma kumshirikisha mke, lakini yeye ameshauriwa na mahakama awashirikishe upande wa ndugu wa mume ili maziko yaweze kufanyika.